Mpaka safari ya haji, na wakati huo tikiti ni ghali, wameenda na kurudi ni 798 watu wawili, kila kitu kimegharama, tikiti, kula, ghali tikiti zilikuwa hazishikiki kama siku hizi rahisi. Na ikawa nafasi ya Sheikh Saidi kwenda haji, akamfunga mlango kutoka haji. Baada hapo ndio tena hija, walienda hija tisia, lakini hija ya kwanza ilikuwa ni hii. Aliporudi zake Lamu, Sheikh Saidi akaona ni ile iktifau dhati, nifanye biashara nijitegemee mwenyewe, simuombe huyu, simuhitaji huyu. Akafanya biashara pale Lamu, akafungua wholesale, pale ikajulikana, ile duka lake kubwa, akatengea shamba, akalima, lakini biashara zake haziendi mbele kwa sababu kitokacho ni kingi kuliko kiingiacho. Ni mtu wa kutoa, ni mtu wa kala na juu, biashara zenda, lakini pesa zatoka. Akatoka Lamu akaenda Wito, akafungua petrol station, akatengea shamba pia na kazi ni hiyo hiyo, ikafungwa. Alikuwa na shamba Mambrui kubwa ikijulikana kuita Albert State, pia nayo baadaye mshinda manake. Na yeye mwenyewe asema safari yangu kubwa na yenye kutumia gharama kubwa ni safari yangu mimi kutoka Arua mpaka Lamu. Ni safari ya kutumia gharama kubwa kushinda kwenda Maka kuliko kwenda kokote. Kwa sababu sema kote kule ni mimine mpaka fike Lamu. Huyo nisaidie, nisaidie, nisaidie kwenda na kurudi. Na kuna watu sampuli hiyo ni kalghaith aina mawaqa'a nafaa, kinyesha kwa atapata mavuno. Kipiga Sheikh Said mambo mazuri. Sheikh Said yuaja. Sheikh Said alikuwa na elimu ya tiba ya hali ya juu, na alikuwa ni tabibu mzuri, na alisoma utabibu pia kwa nyumba zake na masheikh wengine walikuwa sehemu za kule Lamu, mpaka akani tabibu mahir mwerevu katika tiba, na akasomesha katika tiba. Kuna alama Said Hassan Badawi pia aliwahi kupitia Sheikh Said katika tiba, al-Alama Said Abdurrahman Khitami alipitia katika masala ya tiba na katika masala ya taalimu, na akaanza kuasisi madrasa kusomesha mpangilio ambao kabla haijafunguliwa Madrasa Najah, akasomesha nyumbani Lamu pale, ambapo kwamba hivi sasa ni nyumba ya mzee wetu Sahibu Makamu almarhum Said Hussein Badawi. Pale ndio kwa madrasa akisomesha Sheikh Said kwa nidhamu za madrasa, kusomesha lugha na masomo mengine. Na aliwahi kuwasomesha Said Hussein Badawi, akasomesha kina Said Al-Alama Said Mzee Mwenye na wengineo, kuna Al-Alama Sheikh Muhammad Sheikh na Muzaffar, wote ni watu katika baadhi ya wanafunzi waliosomesha Sharif Said. Sharif Said katakiwa Habib Swaleh na watu wa Arua, kenda zake Arua, aende Arua kuwalingania kwa dawa. Habib Swaleh akamwambia watu wa Arua Uganda, kama anavyosema mzee wetu, Swalihu hendi mahali, lakini nitaletea mjukuu wangu. Habib Swaleh hendi tena mahali, mtu mzima na alikuwa na shida miguu Habib Swaleh, basi kapeleka mjukuu wangu. Akaenda Arua kwa amri ya Habib Swaleh, akaenda mpaka Arua na kule akafanya dawa kubwa sana ndani ya Arua, karibu miaka 20 kule amepitisha kutoka 1363 huko sehemu za Arua, na akapita sehemu za Bakwacha pale, akifika akapata gari akamleta sehemu za Wale, kwa kuna gari kupeleka Arua. Akifika pambana Haji Hamisi. Haji Hamisi hajuani, lakini watu wote wageni wakipambana mahali kisha kujua huyu atoka wapi, ah, kwetu huyu, pambana ule rafiki. Haji Hamisi atoka za huku na Sheikh Said atoka huku, tukaanza kushikana kabla hapo kwa hajuani. Hapa vipi huku? Tunaenda vizuri, kufanya nini? Kufanya biashara. Vipi Waislamu watu kabila za huku za Slimu? Sasa hawataki Uislamu kabisa hawa. Na Uislamu sisi wenyewe tu hapa bila Kiburushi na Arabu baadhi hapa, lakini hawa jamaa hapa hawana Uislamu hakuna.
Hawataki kabisa Uislamu, sema hakuna kata Uislamu. Nyinyi hamjawapa Uislamu. Mkiwapa Uislamu atauchukua, lakini hamjakubali kwa Uislamu. Kwa vipi Uislamu? Wanikodisha mlango wako wa duka. Fungua duka na watu wakaingia kwenye Uislamu. Sasa akashangaa mambo ya duka na kwa Uislamu. Mwenye duka lake kwa watu vizuri, makastama wengi waingia pale na wao, na ukinunua kitu pale sukari, ongeza majani, kununua kitu fulani, kununua kitu fulani. Watu wapende ni bonus na kitu cha.